Tuna ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe ya mwaka 2021 22, 24 25. Ajenda hii ilizinduliwa mwaka huu tarehe 17 mwezi wa 4, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ajenda hii ina nguzo kuu sita ambazo ukiziangalia nitazitaja, ukiziangalia hizi tatu walizosema leo watoto zimo ndani ya hizo sita. Kwa serikali ishaanza kuchukua hatua kuhusiana na changamoto za watoto na vijana balehe. Sasa naomba nizitaje hizo nguzo sita. Ya kwanza ni kupunguza maambukizi ya VVU, lakini katika kushughulikia hizo changamoto za VVU humo humo ndo kuna ile elimu ya afya ya uzazi, kwa watoto wanafundishwa pia masuala kama hayo. Lakini ya pili ni kuboresha lishe, kwamba watoto wapate angalau kuwe na uwezekano wa kupata chakula shuleni ili mtoto aweze kuconcentrate kwenye kusoma. Ya tatu ni kupunguza kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili ambapo kwa namna moja au nyingine vinasababisha watoto washindwe maybe penetrate niseme shuleni au kusababisha psychological problems ambapo kwa namna moja au nyingine zinaathiri maendeleo yao. Alafu nyingine ni kupunguza mimba za utotoni na kuhakikisha kwamba watoto wanabaki shuleni na kumaliza mzunguko wao wa elimu. Alafu nyingine ni kuwezesha vijana kuweza kupata ile fursa za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuweza kupatiwa ujuzi rahisi ili waweze kujiajiri na pia kuajiriwa. Sasa ukianza kuongeza ajenda sita, mimi waga naonaga kabisa kwamba ukitekeleza ajenda moja utakuwa umejibu hizi ajenda zote sita. Ukimsaidia mtoto aweze kubaki shuleni na kumaliza mzunguko wa elimu, utakuwa umetekeleza, atapata lishe kule shuleni, lakini atapata elimu ya kujikinga na VVU na ukimwi, lakini ataweza kupata maarifa ya namna ya kujikinga na ndoa za utotoni. Kwa hiyo utakuwa umejibu hicho kitu. Kwa hiyo tunasisitiza sana kuwasaidia watoto waweze kubaki shuleni, waweze kumaliza mzunguko wa elimu, kwamba mtoto akianza darasa la kwanza amalize la saba aende form 4, ikiwezekana mpaka form 6 hatimaye chuo. Lakini program nyingine ambayo inasimamiwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii ni program ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Programu hii tunategemea kuizindua mwishoni mwa mwaka huu. Ni programu ambayo inalenga kumkuza mtoto ili aweze kufikia utimilifu wake. Na ni programu ambayo tumeiandaa kwa kujulisha sekta, nafikiri hizo ambazo zitaja elimu, TAMISEMI na wadau wote wa masuala ya watoto. Programu hii ina maeneo makuu matano, na kama yakitekelezwa kama nilivyosema yatamsaidia kumkuza mtoto kufikia utimilifu wake. Na hii programu inalenga mtoto wa umri wa kuanzia 0 mpaka miaka 8, kwa sababu tunaamini katika kipindi hicho ndio ubongo wa mtoto unakuwa kwa 80%. Ukikosea hapo ni kazi sana kuweza kumrekebisha mtoto. Kwa hiyo tunalenga kuitekeleza hii program tukiamini kwamba itawasaidia watoto wengi wa Kitanzania kuweza kukua na kufikia utimilifu wao. Hayo maeneo matano ambayo yako kwenye hiyo program ni kuboresha afya, imejirudia tena, unaweza kuona pia katika ajenda hiyo niliyotaja, niliyotangulia kusema awali, lakini kuwekeza nguvu katika ujifunzaji wa awali wa watoto, lakini kuboresha lishe tena, lakini kuwa na malezi yenye mwitikio, lakini pia ulinzi wa mtoto. Lakini muona katika wachangiaji issue ya malezi imejitokeza sana. Inaonekana kwamba kuna changamoto katika jamii kuhusiana na malezi. Wizara yetu pia chini ya Idara ya Maendeleo ya Mtoto inatekeleza program za elimu ya malezi na kuna ajenda maalum, kwa sababu tunaona kwamba swala la malezi na changamoto. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau iliandaa ajenda kwamba tufanye swala la malezi iwe ajenda ya kitaifa, ajenda ya uwajibikaji wa wazazi na walezi katika malezi na matunzo kwa familia. Ajenda hii ilizinduliwa mwaka 2019 siku ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika kimkoa Geita. Hii ajenda inalenga kumpatia tujenge jamii uwezo ielewe kwamba malezi ni jukumu la baba na mama, kwa sababu wengi wanajua tu kuzaa lakini hawajibiki katika kuhakikisha kwamba mtoto anamlea vizuri. Na ajenda hii ina maeneo makuu matatu, kwamba ni care, protect and communicate. Yaani kwamba mtoto umjali, ukimjali utamlinda, lakini pia utawasiliana naye. Kuwasiliana sasa ndio hapo utaanza kumpa hata hizo maarifa mengine ya kujikinga dhidi ya ukatili, lakini utazungumza naye kuhusu afya ya uzazi na kadhalika.
Kuna tafiti zimefanywa na kuna ripoti za UNESCO, wanasema inatakiwa watoto wangapi maximum kwa primary school. Nasikia huku bado wanafika mpaka 180. Lakini sisi Zanzibar tuko kwenye 190 hivi. Mwalimu atasomesha vipi?
Alafu pia sisi kama wahariri tuanze kufanya tathmini pia ya walimu wenyewe. Sisi zamani walimu, na ndio duniani kwenye watu wenye akili, mwalimu miaka 2 theory, moja practical. Kwetu sisi akishakimbiza mwenge na kukaa katika training ya miezi 3, mwalimu wa shule. Vipi miezi 3 utaproduce mwalimu? Mmezungumza hapa baadhi ya syllabus. Ni kweli zamani wakoloni walikuwa na akili. Mimi mmoja mfano nilikuwa na wenzangu kama watatu nafikiri, Gurnah, Mohamed Ali shule. Wakati wa kuna subjects zinaitwa geometry, algebra, mahesabu, tunatoka tunaweza kucheza mpira, mwalimu anaendelea na subjects zake. Subject tulikuwa tunangoja kwenye debating society sasa hapa kwenye history na mambo mengine, interest na kumpangia mtoto. Jingine wahariri tuliangalie hawa watoto wetu, vijana wetu hawajazungumza uzito wa mabegi wanachukua watoto wetu. Walimu wetu hawaoni, vipofu. Anakuja mtoto wa nasari ana mzigo wa kilo 4 wa vitabu. Matokeo yake kutakuja kufanya mlipuko wa athari nchi hii wa watu kuumwa migongo, tutakuwa sote tumekaa ngamia. Nafikiri moja jingine la mwisho nataka kulizungumzia ni tumepotea njia, hasa katika elimu. Sisi tulivyokuwa tunasoma skuli, tunaita nyinyi mnaita shule, kulikuwa kila baada ya miezi 3 wanakuja daktari, madaktari hawa wana kama miezi 3 hii first term watakuja dentist, second term watakuja watu wa macho, the third and last term watakuja dental practitioners. Na walimu wote walikuwa wanafundishwa first aid. Hawa kwetu hawawezi kutofautisha Panadol na nini na kitu kingine. Haya ndio maneno yangu. Sasa commitment ya TEF. Muungwana ni vitendo, sio kauli. Lakini naamini sisi TEF tunaahidi kwa Watanzania, kwa wenyewe vijana, kwa UNICEF wanatusaidia, tutatekeleza wajibu wetu kama tulivyoanza kwa mradi huu, tena kwa nguvu zaidi. Tunashukuru. Mimi naweza kuzungumza bila wasiwasi. Wahariri wenzangu wote waliokuwa hapa wamevutiwa na presentations mlizofanya, zimetufanya tuelewe zaidi hali ilivyo. Kwa mfano hili swala la viboko hili tutaliangalia, kwa sababu naona kuna pande mbili, wengine wanasema iwepo, wengine sio siwepo, lakini tutajaribu. Nafikiri maneno ya vijana yana umuhimu na tutakuwa na msimamo.
Let me start by commending all of you editors and online influencers for all the excellent work that you continue doing in advancing the child rights agenda across your spheres of influence for the past 4 years since our partnership started. Hongereni sana. Today's meeting is not mine. It is for you, media editors and online influencers on the one hand, and young people on the other, with the purpose of having in-depth discussions on the important matter of child rights and how children and young people view these rights. You'll also discuss issues that children and young people would want to see being prioritized so that every child and young person in Tanzania enjoys their childhood rights and grow up in an environment that enables them to realize their dreams. And as we know, children comprise half of the population of this country, so they should never be left behind. While we acknowledge that there's been significant advancement in upholding child rights in the country, and at this juncture, I'd like to thank the media editors and online influencers for being champions of advocating for child rights through your media channels and platforms. We still need to continue reminding ourselves that numerous challenges remain that impact children across this country. Our job is not yet finished, which is why we're here today. As you probably know, this year we are celebrating a very important milestone, UNICEF's 75th anniversary. A moment to reflect on the past and the present and reimagine the future we want for our children. This anniversary offers a unique opportunity for us to take new leaps for children, inspired by the many achievements of the past and inspired by the generation seated among us today.
Some of you will remember that in 2019, we celebrated 30 years since the Convention on the Rights of the Child was adopted by asking children and young people in Tanzania about the main issues they are facing. This resulted in the Children and Young People's Agenda. Last year, we asked children and young people which of the many issues identified in that agenda should be prioritized first. Their response was education, employment, and sexual and reproductive health. Today, the young people are back to engage with you and hope to hear from you how you will help to accelerate change and amplify these issues across your media platforms to make a better future for children and young people in Tanzania. This is important because as media practitioners and online influencers, one of your core mandates is to set the agenda on issues that matter to this nation and its people, and issues facing children in this country must continue to be on top of the agenda because, as I have said earlier, children comprise half of the population of this nation and they should never be left behind. It is my hope, therefore, that today's meeting will conclude with another solid commitment from you editors and online influencers as well to give priority to the issues that will be raised by the children and young people of Tanzania here today through coverage across your media channels so that the public can be informed and that they too can take action in support of the children and young people of this country. And here I'd like to stress that these young people here today reflect the voices of more than 34,000 young people across Tanzania. So these views were taken from a whole host of young people. They don't represent the views of these few young people you see in front of you.
Kwanza kabisa tungependa kuwashukuru sana na kutambua juhudi na mchango mkubwa ambao mnaendelea kuweka katika taifa letu. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, kwa makala nzuri mnazoandika za kutuelimisha na kutusaidia na kuijenga Tanzania imara kwa ajili ya vijana balehe. Tunawashukuru kwa vipindi vizuri kwenye TV na redio na kwa kila mchango na juhudi ambazo mnazifanya. Leo tumekuja kuwasilisha vipaumbele vyetu kutoka kwenye ajenda ya watoto na vijana balehe ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2019. Mnamo mwaka 2019, UNICEF na wadau wengine walisherehekea miaka 30 ya CRC, yani mkataba wa haki za watoto. Lakini mkataba huu wa haki za watoto ulianzishwa mnamo mwaka 1989 na baadaye kupitishwa na Tanzania mwaka 1991. Mkataba huu unaeleza kwa kina kabisa haki za na wajibu wa watoto. Ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 30 ya UNICEF Tanzania, iliamua kuwashirikisha watoto na vijana balehe ili basi kujua uelewa wao juu ya hizi haki, lakini vile vile wajibu wao na kutaka kupokea maoni na changamoto ambazo wanazipitia. Ajenda ya watoto na vijana balehe ilitokana na mashauriano makubwa ya nchi zote, ya nchini kote, bara na Zanzibar. Na lengo lilikuwa ni kusikia kutoka kwa watoto na vijana wenyewe juu ya uelewa wao wa haki zao wenyewe na wajibu wao kama ilivyofafanuliwa katika mkataba wa haki za watoto. Ni nini kifanyiwe kazi, ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo na ambazo zinawafanya wasifurahie hizi haki zao. Kwa hiyo vijana walipewa nafasi ya kufunguka.
Sisi watoto na vijana balehe wa nchi hii leo tungependa kuwatumia nyinyi kama daraja la kutufikisha sisi katika ile Tanzania tunayoitaka, kama alivyosema dada Najma hapo mwanzo. Tuna maombi mawili katika swala zima la elimu, ambayo ombi la kwanza tunaomba mtaala wetu ubadilishwe ili uendane na soko la ajira la nchi hii. Tunaomba somo la stadi za kazi liingizwe katika mtaala wetu ili kuwawezesha vijana balehe wanaomaliza shule pamoja na vyuo kujiajiri wenye wao bila kutegemea ajira kutoka serikalini na sekta binafsi. Tanzania tumekuwa na uhaba mkubwa wa nafasi za ajira kwa sababu serikalini na sekta binafsi licha ya kutoa nafasi za ajira, lakini imekuwa ikiajiri idadi maalumu ya watu katika sekta hizo binafsi na serikali.
Licha ya serikali pamoja na wadau binafsi kuweza kutoa nafasi mbalimbali za ajira, lakini kumekuwepo bado kuna changamoto sana za ajira kwa vijana na kupelekea kuwepo na athari kadhaa katika jamii yetu kama vile kuongezeka kwa ugumu wa maisha na umaskini miongoni mwetu vijana, lakini vile vile kuongezeka kwa matendo ya kihalifu mitaani kwa sababu vijana wanakuwepo wengi idle, na wanakuwa hawana vitu vya kujishughulisha, hivyo kujishawishi kujiingiza katika matendo ambayo si ya kawaida na hayakubaliki katika jamii. Lakini vile vile kukosekana kwa ajira kumepelekea athari kama kuwepo na kupungua kwa pato la familia na hata kwa taifa, kwa sababu tunaamini kwamba kila mmoja anayejishughulisha anaingiza kitu katika familia, anaingiza kitu katika familia ambacho inapelekea vile vile kuongezeka kwa pato la taifa. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya athari ambazo za ukosekanaji wa ajira kwa vijana. Hivyo vijana balehe pamoja na watoto, kwa kuiona haya yote kama athari, wakaamua kuja na mapendekezo katika nguzo hii ya ajira na kuwasilisha kwenu, kwa sababu tunaamini nyie mnaweza kuamplify sauti zetu zikasikika na hatimaye tukavuka kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Maombi yetu ni mawili katika upande wa ajira. Ya kwanza ni tunaomba ndugu wanahabari, wahariri pamoja na washawishi wa mitandao ya kijamii, tunaomba kwa wingi mhabarishe juu ya miradi au project mbalimbali zinazofanywa na vijana wenyewe, kwa sababu vijana wanalalamika hawaonwi kwa namna moja ama nyingine, wanatengwa, na hata wale wanaoonekana si wale ambao wanatokea from the scratch, yani ni wale ambao tunamwona kaisha kuwa ndo tunaweza kumfuata kujua katokea wapi. Lakini vijana wapo wengi wanahitaji kupaza sauti zao, kuonesha kile kitu ambacho wanafanya, kuonesha ubunifu wao. Lakini ombi letu la pili, tunaomba muendeleze na kutoa vipindi maalum juu ya vitu ambavyo wanavifanya vijana wenyewe katika ngazi mbalimbali za ubunifu, katika ngazi mbalimbali za vipaji vyao, kwa sababu tunaamini si kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuajiriwa. Nafasi ni ndogo ya kupata kuajiriwa, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia ya mwaka 2018 ni 10% tu kati ya vijana 800,000 wanaoingia katika soko la ajira ndio wanaopata kazi rasmi. Kwa hiyo kuna zaidi ya vijana 700,000 wako mtaani.